Kifimbo cha Malkia wa Uingereza ni sehemu ya kuashiria kuanza kwa michezo ya Jumuiya ya Madola, michezo ambayo ilianza toka mwaka 1930. Kwa wakati huo ilikuwa ni kwa ajili ya Uingereza pamoja na nchi ambazo zimewahi kutawaliwa na utawala wa Uingereza. Lengo la kifimbo cha Malkia wa Uingereza ni kusherekea au kuadhimisha siku ya Jumuiya ya Madola. Katika siku hiyo, Malkia wa Uingereza anatoa ujumbe wake ambao ujumbe huo utakuja kusomwa katika ufunguzi wa michezo ya Jumuiya ya Madola ambao utakuwa mwezi wa 7 mwaka 2022. Ujumbe ambao utakuwa ndani ya kifimbo hicho. Kifimbo cha Malkia ni kimoja tu ambacho kitatembea katika nchi 71 duniani kote. Kwa mwaka huu kilizinduliwa tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, kikatembea katika nchi za Malta pamoja na Cyprus kwa Ulaya. Pia kilikwenda katika nchi za Birmingham ambapo michezo hiyo 2022 itafanyika. Baada ya hapo kikaanza ziara yake katika nchi za Afrika na kiliingilia Afrika ya Magharibi kama vile Nigeria, Ghana, Gambia, Sierra Leone, Cameroon na baadaye kikaja upande wa mashariki kwa kupitia Kenya, Uganda, Rwanda na sasa kipo Tanzania. Pia kikitoka Tanzania kitakwenda nchi nyingine zilizobaki. Lengo ni kuona kuwa kifimbo kinakwenda kwa watu. Kifimbo hichi kimekuja na maudhui. Miongoni mwa maudhui haya ni muungano na masikilizano baina ya watu, pia historia za nchi mbalimbali, maeneo ya historia, maeneo ya mambo za haki za kibinadamu, pia kuonyesha jinsi gani watu mbalimbali walivyoweza kujikomboa na kujiendeleza katika mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa upande wa Tanzania tumekitembeza sehemu mbalimbali na baadaye kukikabidhi kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tunavyofahamu, Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Katika kuendeleza muungano wetu, kifimbo hichi kimefikishwa Zanzibar na kupokelewa na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, na kuanzwa kutembezwa katika mji wa Zanzibar ikiwemo kisiwa cha Changuu.
Malawi!
Malawi, it's your time.
Kwa bashasha na furaha kimepokelewa na viongozi wetu, nao walikuwa na machache ya kuongea.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, tupo tayari kukisimamia kifimbo hichi kiulinzi na kiusalama mpaka pale kitakapokuwa kimetoka kwenye maeneo yetu ya Zanzibar.
Kama mnavyofahamu, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali za kunyanyua michezo nchini. Kwa hiyo ujio wa kifimbo cha Malkia kama ilivyokwisha kuelezwa unaashiria kupitisha kifimbo hichi katika nchi 71 ambazo zimetawaliwa na nchi ya Uingereza, na kwa kweli tunatarajia mengi makubwa na mazuri, na tutakapokwenda kwenye yale mashindano ya Jumuiya ya Madola, Zanzibar pia atakuwa ni miongoni mwa washiriki wa mashindano hayo. Na ujio wa kifimbo cha Malkia kwanza pia unaenda kuitangaza Zanzibar kiutalii, kwa sababu watatembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria, bali Zanzibar itafaidika kwa sababu tutatangaza utalii wetu wa Zanzibar, lakini vile vile tutapeleka message kwa nchi nyingine kwamba Zanzibar iko vizuri, lakini vile vile kwa wawekezaji ambao watataka kuwekeza Zanzibar kupitia ujio huu wa kifimbo cha Malkia, na wao watapata fursa na nafasi ya kuja kuwekeza Zanzibar, huku akitambua kwamba ni sehemu huru, ni sehemu salama ambayo mtu yoyote anaweza akaja akawekeza.
Amani, umoja na mshikamano kwamba ni msingi mkuu, na michezo kwa kawaida sifa yake moja ni kuleta umoja na mshikamano katika jamii.
Msufu sasa hivi unakisiwa kuwa una zaidi ya miaka 1820, kwa sababu Sir John Kirk alipokuja hapa mwaka 1844 huu aliukuta.
Wizara ya Habari Zanzibar.